Hili ni kanisa la Christ Intervention Ministries na mnatupata kutoka Embu County, Kibwe, Embu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni branch yetu hapa in the village, na Mungu anatenda mambo yasiyo ya kawaida.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaamini katika nguvu na katika uwezo wa Mungu, na huwa hatubahatishi. Hatufanyi nini?
Hatubahatishi.
Hatubahatishi. Haleluya.
Amen.
Leo ni tarehe 17 mwezi wa Machi na nina confirm ya kwamba leo ni birthday yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilizaliwa Saturday.
Amen.
Saturday ndio, by the way, Saturday ndio siku ya ukweli tukifuata sheria, siku ya ukweli ya kuabudu Mungu. Kama ni kuabudu Mungu kwa ile siku ya ukweli inafaa kuwa Saturday. So Jumapili ililetwa na Roman Empire, Mkatoliki akijaribu maanake Mkatoliki alikuwa anaresist kila kitu cha ibada ambacho kinafuatwa na wengine. So hii ilitokana na Roman Empire. Lakini baada ya Yesu kurudi kukuja hapa duniani, alisema yeye ndiye Sabato. Kwa hivyo mambo ya siku kuwa Sabato ikafanya nini? Ikaisha. Kwa hivyo leo hatusemi Sabato ni Jumapili kwa sababu inafaa kuwa ni Jumapili. Hata Jumatatu ukifanyia Mungu ibada inafika kwa Jehova.
Amen.
Hata Jumatano ukifanyia Mungu ibada inafika kwa Jehova.
Amen.
Iwe Jumamosi, iwe siku yoyote ile, kama Yesu ndiye Sabato, yeye ndiye unamuinua na ibada inafika kwake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sababu sijui kwa nini kazaliwa Jumamosi, na maybe hiyo ndio inafanya mojawapo ya kitu kinafanya niwe mhubiri siku ya leo, sijui. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu aliyeweza kukubali nizaliwe. Angekatoa aseme kamenisumbua sana haka nitafurash. Bwana asifiwe. Lakini akakufurashiwa. Haleluya.
Amen.
Watu wanafurash.
Ndio.
Sasa angesema haka nitafurash, kamesumbua, hata kananipatia stress. Kwa sababu wanajua wale wamepitia hii mambo. Kanasumbua, lakini nashukuru Mungu ya kwamba aliruhusu mtu kama mimi kuwa duniani na ninafanya kazi hapa. Haya, leo nataka kuzungumzia mambo mawili. Sema mambo mawili. Nataka kuzungumzia kuhusu uchawi na laana.
Amen.
Ati nini?
Uchawi na laana.
Uchawi na laana. Na kuna watu leo watasikia jambo ambalo hawajawahi kulisikia tena.
Amen.
Kuna mambo fulani itafanyika. Haleluya. Takuwa na kipindi cha kuomba maombi mazito. Takuwa na kipindi cha kuachilia imani yetu tukiaffect anga ya mashetani. Mahali vitu chafu huwa zinaundwa, tutaingia pale na tuharibu kazi yake na turudi hapa tukiwa na maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuende katika kitabu cha Ezekiel chapter 16. So madhabahu ya laana na madhabahu ya uchawi. Madhabahu ya laana na madhabahu ya uchawi. Mara nyingi wakati wahubiri wengine, sio mimi, wengine wanahubiri mambo ya madhabahu, wana take advantage sana kuhubiri wakilenga kuonesha watu vile wameteswa na vile wako kwa shida, lakini kuna jambo moja huwa wanakosa kulileta. Hawapandi ndani ya mioyo ya watu uwezo wa Mungu ambao hufanya ukombozi kuonekana na kupatikana. Kwa hivyo huwa wanainua sana uovu uliofanyika na mashetani kuliko uwezo wa Mungu ambao unaweza ukakomboa mtu akawa huru na maisha yake ikafanyika vile Mungu alivyokusudia.
Kwa hivyo niko very careful ya kwamba ninapofundisha hili somo, zaidi ya mambo yote niweze kuonyesha nguvu na uwezo wa Mungu katika kuvunja madhabahu ya uchawi na laana zote, ndio tuweze kuondoka hapa tukiwa tumewekwa zaidi imani ndani ya Mungu ya ushindi na kushinda kuliko hofu ya kumwogopa shetani.
Amen.
Kama haitakubakisha ukiwa namna hiyo, hiyo itakuwa sio injili. Hiyo itakuwa ni njia ya kukutisha na kukuingiza katika hofu ya kufungua milango ya kuendelea kugandamishwa na mashetani. Lakini nikikuacha ukiwa umeinuliwa na shetani akiwa mdogo kabisa, kwa sababu umeelewa nguvu na mamlaka ya uwezo wa Mungu, basi wewe utakuwa umesaidika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Watu wengi sana katika maisha wamekosa kufanyika kile Mungu alitaka kifanyike, kwa sababu kuna jamii ambazo hazikufaulu kumkaribisha Mungu katika maisha yao. Kwa hivyo ile ilifanyika ni kwamba waliowaleta duniani waliotangulia mbele, badala ya kukaribisha Mungu na kumpatia nafasi katika maisha yao, walihusika sana kufuata tamaduni na shughuli nyingi ambazo walipata kwao ambazo hazikuwa zinahusika na mambo ya Mungu. Nataka kuomba kitu moja, tusiwe na space ya hizi viti ziko hapa. Hiyo laini ya nyuma hapo, Asha wetu, Simon Krasrep, panga watu kwanza hizi zijae, wale wako nyuma, hiyo laini ya nyuma, Mkundi na wale wengine, hii laini iko hapa, hapo mkame, ndio tuweze kuwa kabisa ili neno liingie vizuri. Thank you very much. Asante sana. Ndio wale wanakuja ama wanakuja wengine waketi hapa. Asante sana. Nataka msikize vizuri. Maundu maria ndienda kwaria thaa ino no macenjie muturire waku ukabora nyamu twitaga turn around. Atugeka atia? Inaweza ikafanya siku ya leo iwe siku ya maisha yako kupiga turnaround ambayo hata kwenu haijawahi onekana.
Amen.
Nataka kuongea mambo mazito na yamebeba siri nzito sana. Siri ambayo kama shetani angepata nafasi siku ya leo, angependa kuleta usingizi ambayo haujawahi sikia hata kwa kitanda. Ndio yale mambo nataka kuongea ikupite. Lakini hatapata hiyo nafasi na usimpatie nafasi. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu leo tunakwenda kuaffect mambo mengi. Haleluya.
Amen.
Nataka kusema hivi, hakuna mwanadamu Mungu aliumba akamleta duniani bila sababu.
Amen.
Sema kuna sababu yangu ya kuishi.
Kuna sababu yangu ya kuishi.
Oh yes. Wewe sio panzi ya kwamba unarukaruka hapa tambandi bila maono ya maisha. Hamna kitu kama hiyo. Kuna uwezo, kuna uwezekano ya kwamba kuzaliwa kwako ulizaliwa maeneo ama kwenye misingi ya watu ambao waliofungwa macho wakakosa kuwa na ufunuo wa maisha. Kuna uwezekano, kuna watu waliotangulia mbele yetu ambao hawakuwa na shughuli za kujaribu kufahamu ni nini mpango ya Mungu na mtu kama mimi duniani. Na kwa sababu walinyimwa na mashetani hiyo nafasi, hata watoto waliolea na kuwaleta duniani hawakupata nafasi pia ya kuweza kuelekezwa wewe katika dunia ni wa maana gani. Na misingi hiyo ikaleta upofu na giza nene. Kwa hivyo wenye kuja na kupokea yale maisha kwa wale watu walianza kuishi kulingana na giza ya waliowaleta duniani.
Ikawa ni maisha iliyojaa upofu mwingi sana. Kama mtu ulizaliwa kwa jamii iliyoamini sana mambo ya uganga, basi walidhani ya kwamba kama watoto wangu watakuwa secure ama safe, lazima niwapeleke wakagangwe. Ndio hapo wengi bila sisi kupenda tukajipata tulichanjwa. Ndio wengi bila sisi kujua tukajipata nywele ya kwanza ilienda kwanza ikanyolewa na babu fulani aliyejulikana ya kwamba mikono yake inaletanga bahati katika maisha. Lakini kumbe sio bahati, kumbe kulikuwa ni wakati wa kuwekwa misingi ya uovu katika maisha yetu. Unaweza ukakosa kuamini, lakini unapoangalia maisha jinsi inavyoenda, hata wakati mwingine wewe unasikia kwamba mimi ni zaidi ya kile niko, ni kwa nini sioni hiyo zaidi, iko wapi? Haleluya! Unaelewa na unaona kabisa mimi ni zaidi ya hii, lakini shida iko wapi? Kwa hivyo sio sisi kupenda. Wengine tulipata kile kitu kinajulikana sana katika family ni chuki. Kwa hivyo tukabatizwa na chuki na tukaendelea kuilea katika maisha yetu. Wengine tulipata kile chenye sifa zaidi ni pombe, na hiyo ndio tulipata na sisi tukaingia. Na mahali kuna pombe utapata mara nyingi mtu hatashughulika na maisha yake. Kila wakati mawazo yake tu inafikiria kuhusu hiyo chupa ingine nitanunua, pesa nitatoa wapi? Kwa hivyo ikawa hiyo ndio njia moja ya mashetani kuharibu destiny ya mtu, kuharibu heshima ambayo watu wanafaa kuheshimu mtu nayo, kuharibu mawazo ambayo ingefanya ufanye vitu zingine ambazo zimefanya watu wengine waendelee. Ile mawazo ikakatwa kabisa. Shetani akaanza kuleta miongozo yake ambayo anajua huyu mtu hatafanyika kile Mungu alitaka kifanyike. Kuna uwezekano wengine mlioketi hapa mkinisikiza hamfai kuwa hapa. Unafaa kuwa ukifuata hii kitu YouTube ukiwa London. Lakini kwa ajili ya mambo anayozungumza uko bado Kibwe. Na si kusema kuwa Kibwe uko mahali pabaya, lakini kuna mahali unafaa kuwa. Tunaelewana eh? Haleluya.
Amen.
So ni muhimu sana watu wa Mungu tuweze kushukuru Mungu na kuelewa ya kwamba tumeweza kupata siri iliyofichwa wengi ambayo ni Yesu Kristo, imekuja kutufungua na kutuondoa giza, tukaelewe mahali shetani aliharibu, ndio tuweze kurecover maisha yetu, tukafanyike kile Jehova alikusudia kutoka misingi ya dunia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio unaweza pata ya kwamba kuna jamii inaishi chini ya laana. Ati ile profession kubwa sana ya hiyo jamii ni mtu kuwa watchman. Sisemi kuwa watchman ni mbaya, lakini wewe ulikuwa watchman, mtoto wako akawa watchman. Sasa una train watoto wako wawe watchman. Hata mtu akiwa miaka 60 ni watchman, sio mpango ya Mungu.
Amen.
Wakati wa miaka 60 ni wakati wa kupumzika, ukifurahia mali ile ulitafuta katika nguvu ya ujana wako.
Amen.
Lakini shetani hujaribu sana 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 katika miaka ya ujana ulio na nguvu na afya, hiyo miaka aipoteze yote, isiwe na maana. Sasa wakati unaanza kusikia mgongo, hiyo imepita, hiyo uchungu imepita, Mungu unainua magoti, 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 hiyo wakati mtu ana nguvu yoyote. Sasa hapo ndio shetani anaanza kujua huyu nishamalizana na destiny yake. Kwa hivyo wakati huo mtu hana nguvu ya kutafuta. Kwa hivyo mtu anaanza kuishi kwenye masses ya watu wengine. Na mimi nakwambia hakuna mtu atakuhurumia siku zote ati anakupatia breakfast, lunch na supper, atachoka. Siku moja atakataa, atauliza kwani mimi niliumbwa tu nikulishe wewe? Atachoka. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho unafaa kukimbizana nacho saa hii ni Mungu akupatie tafsiri ya maisha yako mapema iwezekanavyo. Kwa sababu usipofanya hivyo, iko miaka ingine inakuja ambayo kile ulifanya na maisha yako ya nguvu ndicho kitakusimamia.
Amen.
Kwa hiyo unapata shetani mara nyingi anapenda kuharibu vizazi wakati wa nguvu za ujana wao. Kuna uwezekano wakati huu unaweza ukajaliwa na Mungu ukafanya vitu ambazo watu wengine hawawezi wakafanya. Labda unaweza kuwa ulichelewa na mambo ya masomo, lakini wakati huu bado uko na nafasi ya kurescue kile kidogo kimebaki na Mungu akabadilisha maisha yako.
Amen.
Inawezekano haukuweza kufanikiwa kwenda kuishi maeneo na matauni makubwa kama wengine ambayo iko na uwezekano wa rahisi kuleta maisha kufika mapema, lakini sasa hivi kuna mwamko Mungu analeta, na unaweza ukatumika na Mungu akakupatia ideas za kufanikiwa hata kama uko hapa ukafanyika kitu tofauti. Haleluya. Wakati napita pita Nairobi, mimi ninaona watu wamekaa na rungu wakilinda maboma pale hivi kwa mlango. Napomwangalia naona huyo mzee ni wa miaka kama 65. Na mimi wanajiuliza maswali. Kusema ukweli, miaka 65 ni miaka ya mzee kama huyu kukaa kwa baridi usiku mzima akilinda wengine walale vizuri. Ama yeye ndiye anafaa kuwa akiwa amelindwa, wenye nguvu akiwa nje na rungu. Hiyo ni laana. Ni laana kabisa. Kulingana na mapenzi ya Mungu ni kwamba unaweza ukaanza kwa kiwango kidogo, lakini ahadi yake ni kwamba uinuke kutoka kwa kiwango mpaka kiwango nini kingine.
Amen.
Si ati ukae kwa kiwango mpaka utakapozikwa. Lazima tukatae pattern zote za laana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu ya wokovu, mwangaza wa Mungu ukanijalia heri, nikapata ufunuo wa maisha. Mwaka wa 2002 ndio nilipata ufunuo wa maisha, na nikajua ya kwamba kufanikiwa kwangu sio kwa sababu ya masomo niliyosoma, lakini ni kwa kujua zaidi mpango wa Mungu aliyeniita duniani na kuamini ya kwamba bado ninaweza nikarudi kwa mpango wake, pamoja na kuwa masomo imekatika.
Amen.
Napo ndio nilianza kuangalia kwenye mitandao, kwenye internet. Nikasema ninaweza kosa school fees, lakini nitajifundisha hizi vitu zinasomwa kwa internet, maanake hizi ni free, hazitahitaji pesa ya mtu. Nikajifundisha, nikajifundisha. Leo ninafanya kazi na ninafanya kazi na kampuni kubwa, lakini wale watu nafanya kazi nao ni wasomi kuliko mimi. Ni nini kimenifikisha hapo? Nikaelewa tafsiri ya maisha mapema na nikaamini katika nguvu za Mungu ambazo zinaweza zikabadilisha maisha ya mtu. Najua shetani akipigana na mtu anaweza akafunga mikono hata mtu ambaye anakupenda zaidi, kwa sababu asizojua akakataa kukusaidia. Na unamlaumu, unasema huyu ndiye asaidiangi watu, si, na unasikia amesaidia wengine. Sasa unashindwa, mimi tunakaa hapa na yeye, mimi ananijua, mimi ananifahamu, anasaidia huko, lakini hapa asaidie. Sio hata yeye kupenda kwake. Kuna laana zimenasa watu na zinawafunga mikono yao isinyooke kwa ajili ya watu fulani. Na ndio hapo mtu ambaye ameokoka na anamuelewa Mungu anapoanza kumtafuta Mungu na kumtafuta katika nguvu na uwezo wake, kuna minyororo fulani huwa inaanza kuvunjika na una realize ya kwamba kuna watu wameanza kuingilia maisha yako na njia inayofaa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua ng'ombe akiwa amefungwa pale kwa mti, hata ukitaka kutembea na yeye mbali haitawezekana. Itafika mahali kamba yake imefika, na hiyo hiyo ndio mwisho wake. Isipokuwa sasa uwe na tayari kulipa gharama ingine, utafute mahali hiyo kamba imefungwa, ufungue sasa, wewe uwe ndio umeshika ile kamba, sio ile mti. Hapo ndio utatembea na ile mnyama mpaka mahali unataka. Laana wakati inafanya kazi inatumianga njia nyingi sana za kuharibu maisha ya watu. Utajuaje kuna laana katika maisha? Wacha nikuoneshe utajuaje. Kitabu cha Ezekieli 16 mstari ni wa kwanza kuendelea. Biblia inasema neno la Mwenyezi Mungu Lini ni njia? Mstari wa pili. Wewe mtu ujulishe mji wa Yerusalemu machukizo yake, uambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nauambia Yerusalemu, kwa asili wewe ulizaliwa katika nchi ya Kanaani. Baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa Mhiti. Siku ile ulipozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji, hukusuguliwa kwa chumvi wala hukuvishwa nguo za kitoto. Hakuna aliyekuonea huruma na kukufanyia mambo hayo, hakuna aliyekupenda. Basi ile siku ulipozaliwa ulitupwa huko mashambani, kwa sababu siku ulipozaliwa ulichukiza sana. Mimi nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nilikuambia ishi na ukue kama mmea shambani, nawe ukakua na kurefuka hata ukawa msichana. Matiti yako yakakua na nywele zako nazo zikakua, lakini ulikuwa uchi kabisa. Nilipopita tena karibu nawe nikakuona wakati huu ukiwa umefikia umri wa kupendwa kama msichana, nikalitandaza vazi langu juu yako na kukufunika uchi wako, nikafanya nawe agano la ndoa, nawe ukawa wangu. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kuhusu mji unaitwa Yerusalemu. Hapa Mungu alikuwa anaongea na watu wake, na Yerusalemu ni watu ambao wako na agano na Mungu. Yerusalemu ni mtu alikuwa amepigana vita za maisha na hakuwa anaelewa ni nini anapigana nacho na ni kwa nini. Kidogo nikupatie mfano alafu nirudi hapa. Haleluya.
Amen.
Wakati Joshua walizunguka kuta za Yeriko, siku ya saba wakazunguka mara ngapi? Saba. Alafu wakapiga vinubi. Ni nini kilifanyika? Kuta zikaanguka chini. Hapo ndipo huwa tunaona nguvu za Mungu jinsi huwa zinafanya kazi zaidi ya kuelewa kwa mawazo ya mwanadamu. Kwa sababu kwa nini tupige nduru na ukuta mkubwa na mzito namna hii uwe unaweza kufanya nini?
Poromoka.
Kuanguka. Wacha nikwambie, ukuta wa Jericho haukuwa kama ukuta wa hii nyumba hapa, unaona kembamba hapa. Ukuta wa Jericho ulikuwa unalindwa na askari wa farasi. Kwa hivyo pale juu ilikuwa ni kama barabara inatoshana na barabara, ni ulikuwa unatoshana labda kutoka hapa mpaka hapo, unaona kanisa imefika hapo ukuta hiyo. Warie wega noguo ruthingo ruthiĩte ndũĩ raundi nwĩci tũgwetaga rũthingo rwa Jericho ũgeciria nĩ karwago, ti rwago, nĩ rũthingo rwarĩ rwariĩ mũno rwega na njĩra, tondũ mbarathi ciathiũrũrũkagĩra kũu igũrũ igĩkaria, na mbarathi ndĩngĩthiĩra vandũ ĩkĩgwa thĩ. Koguo nĩ rũthingo rwega nene na barabara rũthiũrũrũke katiai karwago.
Thiũrũrũkĩte.
Ilikuwa kitu pana na mzito, hata wangepewa nguvu tu ambiwe tumieni shoka na majembe na nini, hiyo ukuta kwa uwezo wa mwanadamu haingewezekana. Ilikuwa pana sana. Na ili uone uwezo wa Mungu ukitenda kazi, Mungu hakusema mlete katapila, aliwaambia muheshimu na mtii kile ninachoongoza kufanya. Ambia wana wa Israel wazunguke mara saba, na siku ya saba wazunguke mara saba. Na hivyo ndivyo walivyofanya. Mara ya saba wakaheshimu sauti ya Mungu, wakapiga vinubi wakisema, wewe ni Yawe uliyekuwa, uliye na utakayekuwa.
Ulikuwa kabla nyakati, baada ya nyakati utakuwa Mungu.
Amen.
Wewe Mungu mwenye nguvu na uwezo, hakuna lisilowezekana mbele zako. Tunakuhimidi, jina lako litukuzwe milele. Wanapiga vinubi wakishangilia, wakimwambia Mungu ukuu wake uko namna gani. Ghafla ule ukuta mkubwa namna hii ukaenda chini wote, bila mkono wa mwanadamu.
Amen.
Uwezo wa Mungu huo. Haleluya! Hakuna kitu kingine kingeleta chini Yeriko kama sio Mungu. Na mimi nakwambia, wakati Mungu alikuwa amewaambia waende Kanaani, Jeriko ilikuwa imesimama kama obstruction kubwa sana ya safari yao ya kuendelea. Kwa hivyo kama wangejipata pande ile nyingine, lazima Jeriko kwanza ingekuwa wapi? Chini. Na hivyo hivyo katika maisha yako, kuna mambo fulani, hata kama mambo yamekupinga mengi, kuna mambo fulani ambayo ni zaidi ya yale ya mwingine ambayo yalikupinga. Yaani unaona kabisa kama hii inaweza tu kuenda chini, nitaona pande ile ingine.
Amen.
Si Mungu akusaidie uone pande ile ingine.
Amen.
Si uwe na siku utaona ile pande ingine. Kuna mahali haujaona kwa sababu ya Jeriko. Na kuta za Jeriko mara nyingi utapata kama sio Mungu ataangusha, haitawezekana. Kama kuna Jeriko ambayo inasimama ikikupinga, kwa uwezo wa Jehova Mungu wa mbinguni, siende chini leo katika jina la Yesu. Jende chini.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Bible says it was necessary. Ilikuwa inahitajika sana Jeriko iende chini. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikwambie hivi, baada ya Jeriko kwenda chini, kwa vile ilikuwa imekasirisha Joshua, ilikuwa pingamizi kubwa, akatamka maneno. Yale maneno alitamka ikawa ni kama laana fulani. Haleluya.
Amen.
Vita usiyoijua hauwezi ukaishinda. Lazima ujue vita yako ni gani. Praise the Lord.
Amen.
Unajua Mukundi, unawezekana labda wewe ndio unafaa kuwa gavana wa Embu kulingana na ndoto ya Mungu ya maisha yako, lakini kwa sababu ya vita ambazo hauelewi, shetani akapiga mambo mengi sana huku mwanzo wa maisha, akahakikisha mahali Jeriko ilikuwa inafaa ianguke, haukuijua na haikuanguka. Sasa ukafikiria maisha ya mtu inafikanga hapo kwa Jeriko. Lakini nataka kusema hata sasa Mungu ako na nafasi ya kuangusha Jeriko ufike upande ule mwingine.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Sema niko na nafasi ya kufika upande ule mwingine kwa uwezo wa Mungu.
Niko na nafasi ya kufika upande kwa uwezo wa Mungu.
Oh yes, inawezekana.
Oh my. Inawezekana.
Kuna uwezekano uheshimike tena.
Amen.
Joshua akawa na hasira kubwa alipoona vile Jeriko ilikuwa inataka kupinga mpango wa Mungu wa kuweza kuvuka pande ile ingine. Wakati ilianguka tu paa, na hiyo kazi ikaisha. Akasema, Jeriko, ili nisikuone tena ukiinuka kwa maisha yangu, lazima niache maneno ya mamlaka.
Amen.
Na hapo ndipo Joshua akasema, kutoka leo atakaye jaribu kujenga tena Jeriko afanye nini? Mtoto wake wa kwanza akufe.
Kwanza anaapa.
Na akimalizia kujenga kufanyika nini? Wakufe, wa mwisho wakufe. Kwa hivyo hiyo laana iliachwa hapo ikiwa imeshika first na last born ya mtu. Sasa angalia. Kuna watu walikuja kuishi pande ya hiyo na hawakuwa wanajua kuna laana iliachiliwa ya kwamba Jeriko isije.
Isijengwe. Sasa hapo ilipindi mtu ambaye ako na network ya kuconnect katika anga na kuelewa ni nini kinaweza kuwa kinashikilianga territory hii, aweze kufahamu na kuelewa, ndio anjue pale kuna laana, nisifai kuinua ile ukuta. Na je, kama ninataka kuinua, basi nafaa kufanya namna gani ili kama kuna laana isinipate? Ndio maana watu wengine wameenda kununua mashamba ambayo iliachiwa laana. Sasa ile mashamba ukinunua, nyumba ukijenga, hautaishi kwa hiyo nyumba. Yaani ukianza kulima ile nyumba, kila wakati umejikata mkono, kila wakati umejikata mguu. Yaani unalima shamba lakini kila wakati lazima iache damu. Unapata shamba, umejaribu kunonesha, umeweka manyua, umeweka hiyo yote, umeweka ya kuku, umejaribu ya mbuzi, ndio inasemekana iko na network sana, imekataa. Umejaribu fertilizer ile ya serikali, imekataa. Hakuna mmea hata moja inakubali, kwa sababu kuna vitu zimenaswa na laana. Tunaelewa eh? Ehe. Ndio maana mtu akiishi bila kumfahamu Yesu ataishi kwa vita zingine ambazo zitamshinda na hata waielewa ni nini kinanikula. Tunaelewa eh? Mshukuru Mungu sana kama umepatana na Yesu. Na wengine pia wataambiwa, lakini wadharau na wapuuze, kwa sababu ya upumbavu wa mawazo. Mambo ya kiroho iwe kwao huwa haingii, na shetani amehakikisha hiyo mambo haitaingia mahali, waweze kuwa watu wa madharau, wa kudharau vitu za kiungu, kwa sababu hiyo ndio njia tu shetani ya kipekee ya shetani ataweza kuendelea kunasa miji na jamii na maisha ya watu wakati wanadharau mambo ya Yesu, mambo ya Injili. Injili huja kutufungua mawazo na macho, tukaelewe vita zingine ambazo hatungeelewa kama sio Mungu alikuja kwa maisha yetu. Kwa hivyo sisi si wajinga, sema mimi si mjinga kwa kumpata Yesu. Oh yes.
Amen.
Na Biblia hata inasema ni wale waliokuwa na hekima walienda kumtafuta nani? Yesu wakati alizaliwa. The wise men. Wale walienda kutafuta Yesu alipozaliwa wanaitwa the wise men. The foolish men did not know. The wise men understood. Kumpata Yesu ni wisdom. Hallelujah.
Amen.
Kukawa na jamii moja ambayo ilifikiria inaweza ikafanya kitu ndio iweze kutengeneza jina, na akaanza kuinua tena Jericho. Nini kilifanyika? Kama jinsi ilivyolaaniwa na mtumishi wa Mungu, mtoto wa kwanza mazishi. Wakati alimaliza, mtoto wa mwisho akaenda. Na je, kama kungetokea mtu mmoja mwenye ufunuo katika ile family aweze kusoma Bible na awe mtu wa kusoma neno la Bwana, apate mahali kuliandikwa ya kwamba atakaye jaribu kujenga ukuta wa Jericho, mtoto wa kwanza atakufa na atakapomalizia huo ukuta wa mwisho afe. Je, angepoteza watoto?
Hapana.
Angepoteza. Ndio maana hapo wakati katika jamii tunaishi na hiki kitabu cha Mungu, tunafikiria hii tu ni yule anataka asome, yule hataki akae. Tunaishi kwenye laana nyingi sana na zinatukula. Tunaenda kuguza maeneo ambayo imebeba uzito mwingi na hatuna ile uwezo ya kupigana na ile uzito. Kwa hivyo unapoguza unakuwa victim. Kuna uwezekano laana zimeishi kwa jamii na watu hawakujua, labda iliachwa laana ambayo haukuelewa. By the way, sio lazima tuzijue zote na majina, lakini muhimu ni kumjua Yesu Kristo aliye na uwezo wa kuvunja laana zote.
Amen.
Tunaelewana eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mng'ang'ano wa jamii mwingine mnaona ukifanyika, na sio kusema hata kwetu sijawahi ona mng'ang'ano. Mng'ang'ano inaweza ikawa, zingine ni mng'ang'ano kwa sababu ya misingi ya laana na uchawi.
Watu waliotangulia walifanyika kama pingamizi. Wengine ni wazazi wetu, wengine ni mababu zetu. Hawakuheshimu Mungu. Na wale walikuja, hakuna hata mmoja alijishughulisha kujiuliza, je, kweli kunaweza kukawa na maisha ingine kando na hii, ama maisha ni haya tu? Basi wakaanza kutembea na njia za baba zao na babu zao. Hawakuenda kwa Mungu. Mungu akaondoa hiyo blanketi iliyofunika kuwafanya kuwa na upumbavu. Kwa hivyo wanaishi na pattern za kushindwa kama vile babu zao, kama vile wazazi, kama vile hiyo kijiji yao inashindwa. Kwa hivyo inakuwa ni maisha ya limitation. Danieli yako Babylon, wamefungwa pale kama mateka. Bandara ya ng'ombe na punda kubeba lile gari la ng'ombe, lile kati, wabebe wakiwa wamewekelewa shingo, ni wana wa Israeli wamewekelewa, ndio wanavuta hivi wakiwa wamebeba. Kazi zao wamefanywa kufanya vitu za ajabu ajabu. Hakuna hata mtu mmoja anafahamu hapa kutoka ni njia gani. Ikamchukua kijana mdogo kwa jina Daniel, akaketi chini na Biblia, akasema, labda walioishi mbele yangu ambao walimuogopa Mungu, huenda kuna kitu walijua ambacho mimi sijui. Akaweka kiburi chake chini, akaweka ujuaji wake chini, akaweka udini wake chini, akasema wacha nisome vitabu nikaweze kuona kama ninaweza nikapata ufunuo unaoweza kuleta faraja katika maisha, kwa sababu sisi hapa tunaishi katika umateka, lakini sidhani haya ndiyo maisha. Shida yako ni kwamba wewe haujachoka. Shida yako ni kwamba wewe haujakasirika, umetosheka na uovu, sababu unafikiria maisha ndiyo hayo. Nataka kukuambia kuna wewe wa kesho ingine ambayo ni tofauti sana na wewe wa leo. Mungu akusaidie ukaione hiyo katika jina la Yesu Kristo. Lazima ukatae na uchungu maisha mengine. Akasoma vitabu za Yeremia nabii aliyoishi mbele yake. Manake aliona kuna watu wengine waliishi mbele yangu waliomsikia Jehova, na labda walisema kitu ambacho kinaweza kikajulikana saa hii kikanisaidia mimi na wana wengine wa Israeli, tukaweza tukatoka katika hii mateka. Haleluya!
Amen.
Uhuru wa wana wa Israeli ulikuwa umeshikwa mateka katika anga. Kulikuweko na roho moja katika hiyo territory ilikuwa inajiita Malkia wa ufalme wa Persia, the prince of the kingdom of Persia. Huyu ndio alikuwa amepewa mamlaka na shetani kuhakikisha wana wa Israel wataishi kuwa mateka Babiloni. Lakini Malkia wa Persia hangejulikana kwa kuvisoma vitabu za biology, chemistry na physics. Haleluya! Hangejulikana na mtu kusoma katika university yoyote ya dunia hii. Huyo kuexist kwake kungejulikana tu na mtu wa ufunuo aliyosoma vitabu za manabii. Haleluya! Ndio maana kulihitajika kutokea mmoja atakayechanuliwa na nguvu za Mungu, atafute suluhisho kwenye neno la Mungu, mbali sio kwenye vitabu za university. Ndio maana watu wanasoma, wanaona hata kama baada ya kuwa dokta kupata PhD bado kuna vitu hazibadiliki kwetu, bado ufukara unaandamana na mimi, hata aruke wapi, Kwa sababu kinachokufuata sio kitu ambacho ni cha kawaida, kinatawala katika anga. Ndio maana vita zingine hata upigane kotini hautapata ushindi wa kutosha, hata uite wazee wa kijiji hautapata suluhisho ya kudumu. Itangojea kizazi kingine na itatak tena. Nimekuja nikusaidie, ndio kupitia ufahamu wa Mungu uweze kuondokea viwango ambazo sio zako, kwa sababu mpango wa Mungu ni kwamba wewe ufanyike kitu katika maisha yako. Haleluya! Sijui kama mnanielewa eh? Tunaandamana vizuri? Danieli alipokuwa akisoma vitabu za manabii, ndio hapo alipata kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 10. Akapata mahali kumeandikwa ya kwamba baada ya miaka 70 mimi Mungu wenu nitakuja kwenu tena na nitaweza kutimiza ahadi yangu nzuri niliyo nayo kwa maisha yenu, kwa sababu niko na mpango na maisha yenu, na mpango nilionayo si wa kuwafinyilia vile mnafinyika Babylon, sio mpango ya magonjwa ya kutisha ya kuwaua, sio kuvunjika kwa ndoa vile zimevunjika, sio uadui vile umejaa kwenye jamii, sio ufukara wa kukosa pesa na kupungukiwa kila wakati.
Amen.
Niko na mpango mwingine tofauti na hii, maanake ni mpango uliojaa faraja na mpango wa kuwafanya kuwa kile mimi Mungu wa mbinguni niliwaumba mkawe.
Amen.
Aliposoma yale maandiko yakasisimua moyo wake, akajiuliza maswali. Sema kujiuliza maswali.
Jiuliza maswali.
Je, haya mambo Mungu aliyozungumza hapa kweli inafanyika kwetu ama ni nini? Alipoangalia lile neno akaona lile neno ni wao linazungumzia. Kutoka hapo katika Danieli 9 kwenda chini, Danieli akabadilisha hali ya maisha yake. Hapo ndipo alitoa nguo zake, suti kama hii, akatoa koti, akatoa tai, akazivua zote nguo zake, akavalia gunia kama njia ya kuonyesha Mungu unyenyekevu, ya kwamba mimi Mungu nimenyenyekea sasa, niko tayari kuzungumza na wewe, nielewe, kwa sababu nimehesabu nikaona hiyo miaka iliambiwa 70 iliisha kitambo, lakini bado sisi ni mateka. Kwa nini bado sisi ni mateka? Jamii inapokosa mtu atakayeshika ufunuo kupitia intelligence ya neno la Mungu, inaweza ikaishi mateka zaidi ya miaka. Unajua, kulingana na neno vile Biblia inasema ya kwamba uovu unaenda kizazi cha tatu mpaka cha nne. Sasa inawezekana watu wengine hapa nyinyi ni kizazi cha pili. Kwa hivyo ukombozi wenu utaweza kufanyika na njia mbili. Ya kwanza, sasa ungojea kizazi hicho cha nne yenye kitakuja bila laana, lakini kitakuwa na vita zingine zake. Manake hata wao watakuwa wamefanya maovu maovu hapo, wamekaribisha shetani na njia mbalimbali. Ni vile kile watapitia ni tofauti na chako. Ama ukitaka kumaliza permanent, ingia kwenye network ya Mungu kupitia neno lake, pata ufunuo, maliza laana, anza kuishi kama mtu wa msingi mpya. Haleluya!
Amen.
Kama waliopita waliamini uchawi na uganga, wachana na mambo ya uchawi, wachana na mambo ya manabii wa uongo, wachana na mambo ya immorality, wachana na mambo ya ulevi, wachana na mambo ambayo inaleta chukizo kwa Mungu, ndio uweze ukate kitofu ambacho kinaweza kuwa kimeunganishwa na wewe, kilikataa kufanya nini? Kuachana na wewe. Ndio ilikuwa shida ya Yerusalemu, ya kwamba wakati alizaliwa, maanake Mungu anasema unjulishe mji wa Yerusalemu machukizo yake, mateso anayopitia yanafuata machukizo fulani. Halo? Machukizo, machukizo. Hakuwezi kuwa jamii yenu haikuwa na watu walimheshimu Mungu na njia iliyofaa na utarajia kwamba mambo itakuwa rahisi. Kwanza kama wewe ndio wa kwanza kuanza kuchomoka kuoneshana barabara, jihami vizuri, manake vita zako zitakuwa nyingi, lakini kuna ushindi. Haleluya. Kuna nini?
Na ushindi. Danieli aliposoma alielewa kitu moja: kilichotufunga Babylon hakiwezi kikasuluhishwa na polisi. Hatuwezi tengeneza military ama militia ya kutupigania tuondoke. Hiki kitu kinahitaji maombi, tuingie katika anga, tuangamize ambaye huwa anafunga watu, ndio watu waweze kutoka. Na hapo ndipo alipiga makoti, akalala kifundifundi, akaanza kuomba. Ilipofika siku ya 21 ndio jawabu lake likakuja. Mara alitokewa na malaika mmoja anaitwa Gabriel. Akamwambia Danieli, simama, nimekuja kwa ajili ya maombi uliyoomba, kwa sababu kutoka siku ya kwanza uliopiga makoti utake ili uweze utake kuelewa ni nini kinaendelea katika maisha yenu, maombi yako yalifika wapi? Kwa Mungu. Lakini nilipokuwa nikikuja kurudisha maombi, nilinaswa pale na jipepo moja linajiita malkia wa nini? Wa Persia. Likasema hautaweza kupeleka hiyo, hawa watu waendelee kuwa mateka. Kuna maroho mpaka sasa hazitaamini ya kwamba unaweza kukombolewa, lakini bidii yako ya kumkaribia Mungu na kuomba na kusukumia imani ndio utakayeweza kukombolewa. Usifikirie utakaa hivi tu ya kwamba siku moja ukombozi utakupata kwa shamba kama mvua. Hamna. Lazima uwe mtu wa bidii ya kumtafuta Mungu katika utakatifu na kumtafuta katika neno na ufunuo wake. Mambo mengi niliyopitia katika maisha, nimekuja kuelewa ya kwamba kama sikuwa nimesimama katika Mungu, hata mimi angefyeka mimi na angenimaliza. Tunashukuru Mungu kwa neema ya wokovu. Tunashukuru kwa Mungu kwa neema ya Roho Mtakatifu anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza, kama hakukuwa na mtu kama Danieli aliyeomba, hakungekuwa na kitu kama ukombozi kutoka kwa Babylon. Manake hata malaika alimwambia, mimi imebidi nisaidiwe. Mungu ametuma Gabrieli malaika mkuu, akamtuma aje anisaidie. Gabriel akabaki pale akiwa ameshika position ile roho ikubalishe ombi liweze kufika. Na je, kama Danieli angeomba achoke siku ya tano, aseme nimechoka na hii maombi. Kama Danieli angesema nimechoka na hii kanisa siku ya 10, aseme nimechoka na hii mambo ya kanisa, angepata jawabu? Alivumilia siku 21. Nataka kusema hivi, kama utakuja kushinda vita za laana na uchawi na uganga katika maisha na katika familia yenu, kuna kuvumilia katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuvumilia katika kumtafuta Mungu. Usipovumilia uwe mtu wa kusema ai, mimi sielewi vitu huko, basi hapo umeshatimiza kile shetani alitaka. Lakini wakati alikuja, malaika akampatia nguvu, na kutoka hapo tunaanza kuona safari ya wana wa Israeli wakiweza kutoka wapi? Babylon, mahali pa umateka. Haleluya. Sema, kila Babylon iliyonishika mateka
Kila Babylon iliyonishika mateka
ninaondoka kwake kutoka leo,
ninaondoka kwake kutoka leo,
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema, kutoka sasa
Kutoka sasa
ninaitisha uhuru wa maisha yangu
ninaitisha uhuru wa maisha yangu
kutoka kwa kila kifungo
kutoka kwa kila kifungo cha laana na uchawi na uganga Jina la Yesu Kristo.
cha laana na uchawi na uganga kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu huwa wamechorewa na shetani mpaka hivi, umechorewa line katika maisha. Okay, si kitu utaona na macho, lakini ilichorwa, kachorwa hivi. Sema kama atapata pesa mingi sana, asikia alibarikiwa, isiende zaidi ya 15,000. Na kama itaenda zaidi ya 15,000 ifike 50, hiyo ingine ni deni. Na kwa muda auctioneer akuje achote kila kitu alichokuwa nacho, arudi hatua zingine 20 nyuma. Amechorewa.
Wengine wamecholewa. Ile siku atapata mhubiri ambaye anaweza mfungua macho, kitu kifanye tu asikie ya kwamba si mzuri, kwa sababu ambazo hawezi eleza tu, atoroke, asikie mahali pengine pa kutulia, ili asifunguke macho, sababu akifunguka tumeisha, na hiyo mateka yetu ya kuwashika mateka itakuwa imefika mwisho. Wakacholewa. Kuna watu wamecholewa. Shetani hange, hata kuna watu kama sasa hivi shetani hangependa mimi niwe nilikutana nao, because alijua akikutana na hao macho yake imefunguka. Na hata hapa kanisani kuna uwezekano kuna watu shetani hakuwa anataka kwa mapenzi yake yote siku moja mpatane na mtu kama mimi, maanake anajua akishikana na huyo atamfungua macho, na huyu anaenda kuwa mtu wa kusaidia na kupandisha maisha ya wengi. Kwa hivyo tutafute njia moja ya kumfukuza kwa maisha ya huyu mtume wa Mungu, at least tuweze kufanya ile kazi tulikuwa tunataka kufanya. Yaani mashetani hufanya kazi wakati uchawi na laana zinajaribu kuangamiza jamii. Maombi yangu ni kwamba wewe usiwe victim wa hizo kazi za mwovu shetani.
Amen.
Unajua kuna magonjwa huwa zinafanyika kwenye family. Hata watu wanaitaka family disease. Ati hii ni ugonjwa wa jamii yetu. Family disease. Wacha nikwambie kitu moja. Kuna madhabahu aina mingi. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni uwezo wa kishetani uliopewa mamlaka ya kufanya kazi sawasawa na mapenzi ya shetani. Sawasawa na mapenzi ya shetani. Kama kwenye maisha yenu kuna mambo umefuata ambayo ulipata ikifuatwa na wengine na haikuweza kufanya wafike mahali, elewa umesha kitofu yako haijafanya nini? Haijakatwa. Haleluya.
Amen.
Time si mbaya sana. Uambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu na uambie Yerusalemu, kwa asili wewe ulizaliwa katika nchi ya Kanani. Nchi ya Kanani ni nzuri, sababu ndiyo ilikuwa nchi ya ahadi. Kuzaliwa Kenya sio shida sana, ndiyo nchi ambayo Mungu ameahidi ataka wewe uzaliwe, lakini mwenye kukuzaa huko Kanani ni nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Baba yako alikuwa Mwamori. Wacha nikwambie, baba yako alikuwa nani ina determine pia mambo mengi sana. Mwamori ni wale walikuwa wanaitwa Amorites. Amorites ni wale watu wa Mungu walikuwa wanapigana nao sana, kwa sababu walikuwa maadui wa wana wa Israeli. Walikuwa wanaitwa Amorites, Amalekites, Hittites, Jebusites, hata Macanaanites, hiyo yote. Ni kama vile uambiwe, wacha nikuambie kitu moja. Sawa, ulizaliwa Kenya na ndiko kwenu, lakini baba yako alikuwa Al-Shabaab. Ulizaliwa Kenya lakini baba yako Al-Shabaab wa kutoka Mogadishu, Somalia. Okay? Na mama yako alikuwa Muhiti, Hittites. Hata hao ni maadui wa Israeli, adui wa mpango wa Mungu. Na mama yako alikuwa Al-Qaeda. Alikuwa msichana wa Osama bin Laden. Huyo mtoto hata akikata mtu shingo atasikia kitu? Si anafikiria ni kasungura amekata kichwa. Ehe. So unapata ujasiri mwingine haieleweki. Kwani asikiangi kitu? Anakata mtu shingo, ni kama amekata kuku. Kumbe ni Al-Shabaab na Al-Qaeda wakapata mtoto. Baba yako alikuwa mganga, naye mama yako alikuwa gaidi. Huyu mtoto atajua Biblia? Huyu mtoto atajua maombi? Huyu mtoto Isipokuwa neema za Mungu zishuke. Aidha atachukua hizo zote mbili awe zaidi yao, ama achukue moja yao, si ndio? Watu wanasema tunda aliangukangi mbali na mti. Ukiona avocado hapa hapo, avocado iko area. Mungu akaona ya kwamba ni important Yerusalemu ajue mahali alitoka, sababu hapo ndio machukizo imeanza. Okay, unaweza ukazaliwa na Al-Qaeda na ukazaliwa na Al-Shabaab, lakini shida ni hii sasa, ama kitu cha maana ni hiki. Mpaka sasa wewe uko connected na wao ama ulijitenga na wao? Sasa shida ya Yerusalemu ni kwamba siku ile ulizaliwa kitovu chako hakikukatwa. Wakati mama amebeba mtoto kwa mimba, mtoto anakulanga chakula ya nani? Haleluya! Mtoto anakulanga chakula ya nani? Ya mama. Kwa hivyo na mtoto anakulanga kupitia nini? Kitovu. We, mtoto akiwa kwa mimba ya mama yake hakulangi na mdomo. Chakula ya mdomo inaanzanga wakati ametoka kwa hiyo dunia akaingia hapa kwetu. Akiwa pale ndani anatumia kitovu. Kwa hivyo maisha ya mzazi na maisha ya mtoto zinakuanga zimeunganishwa. Sasa kuna watu hapa wanatembea na laana za baba zao, kwa sababu kuna vitu baba zao walifanya, na kwa sababu ya kuheshimu baba zao kuliko neno la Mungu, wanaenda na mitindo hiyo, kitovu kimeunganishwa. Kuna watu wanatembea na laana ya marafiki, wengine wanatembea na laana ya maisha ya kitambo, kwa sababu kuna kitu wamekataa kukata. Kwa hivyo vile uchawi uliangamiza wale watu uliokataa kujitenganisha na tabia na mitindo yao, mpaka sasa huo uchawi una uwezo wa kukuangamiza wewe. Kama hawakuogopa Mungu ya kutosha, hata wewe kuna uwezekano ya kutomuogopa Mungu. Na unaposikiza ujumbe kama huu, unaanza kusikia tension, ni kama we huyu ameenda mbali sana. Ndio nikakwambia nitazungumza mambo mazito. Haleluya!
Amen.
Hii inaitwa apostolic. Inaenda pale chini, inachibua, inatoa. Bwana asifiwe. Nataka kupatia masomo kadhaa hapa ndio nimalize. Usipoelewa destiny yako, hautaelewa vita yako, na usipoelewa vita yako, hautaelewa namna ya kuipigana. Tunaelewana eh? Lazima uelewe kitu chochote ambacho kimeenda kinyume na maisha yako. Yaani unaweza simama hivi ukaangalia ukasema hapa kweli hapana. Wendo aciarwo wi mundu wa Teresa kana mundu murume gukira aria engi ati we ati waciarirwo wa mathina ati ni wendi wa Ngai ukoragwo wi mundu wa mathina guti undu ta ucio. Unaweza ukainuka tena. Bwana asifiwe. Uchawi unapoingia ndani ya jamii, na utaingia namna gani? Kwa sababu ya watu kujaribu kutoa shida na matatizo wakitumia mitindo ya kishetani ambayo imebebwa na watu wenye ushawishi, wakisema ya kwamba ndio walio na teknoloji ya kutoa ile shida. So unapata mtu anatembea, anatembea kila mahali. Mitindo ya uchawi na uganga imezuilia wengi kuona nguvu za Mungu. Shida ni hii, wengine mnajua vizuri hapa kwetu tulikoanza maisha enyewe hapa kuna shida, lakini ni nini unafanya? Maombi yako ni kulazimishwa, kufunga na kuomba ni kulazimishwa, mambo ya neno ni kulazimishwa. Yaani wewe unataka kuishi kawaida na unataka kisicho cha kawaida kifanyike kwa maisha yako, haiwezekani. Maofisi zingine ambazo watu wanafanya kazi zinatawaliwa na watu na nguvu za giza. Kuna wale hufika mbele yako wanaanza kutamka vitu zao. Wengine wameenda mbali sana wakijaribu kusema hii position fulani hataingia, wananyakua.
Mabiashara zinatawaliwa na uwezo wa giza. Watu wanaendea mitishamba, wanaona haileti, wacha nitafute kitu kitakachovutia. Na wewe uko hapo tu, haupigani vita za kiroho, wewe unaamini kitu kitaenda automatically. Jirani yako hapo ameendea nguvu za giza. Kwa nini usifunge hiyo biashara? Itabidi ufunge. Ama uamke katika roho, ujue shida iko wapi, upigane vita. Zaidi ya haya mambo yote, niko na ujumbe mzuri kwako, ya kwamba hakuna nguvu na uwezo wowote uliozidi nguvu za Mungu. Ya kwamba inawezekana ukawa mshindi katika maisha yako. Hata kama hakujatokea mtu wa heshima kwenu, unaweza ukawa wa kwanza. Haleluya!
Amen.
Vita zingine hata sio za kupigana siku hiyo na ziishe siku hiyo. Zingine zinataka uanze safari. Uanze safari ya kufanya nini? Ya kupigana. Ile kitu imetukosea ni kufikiria ya kwamba ati wakati wote ati lazima mambo iwe automatic. Nataka ubadilishe maisha yako. Haleluya!
Amen.
Watu wengine shetani amenasa mawazo. Kuna vile hauwezi ukafikiria kuhusu maisha yako, na si wewe kupenda. Na wakati unataka kubadilishwa unapinga sana mabadiliko. Lazima uondoe hiyo. Wengine ni madhabahu. Siingilii mtu hapa. Shida ni kwamba watu wengine tunajuana sana. Tafadhali nikitanja usifikirie mimi nimekuja kukulenga, lakini ruhusu tu niseme mambo mengine. Kundu kuothe kwanathondekwa mĩciĩ gũkorwo kwaina ndeto cia ugo, umenye kwĩna mbara cia kũhũrana.
Amen.
Kundu kuothe kwanakorwo kwambĩtwo igongona cia ũrebi cia njobi na ndũi nĩ maũndũ manatawara na wĩ connect na maũndũ mau, utakuwa umejiunganisha kitovu, umenye gwĩ kũndũ ũtagũkinya. Kũrĩa acio angĩ mare, ũrĩa acio angĩ maremereirwe, noguo mũndũ angĩ aremagĩrĩrwo. Lazima ukate kitovu. Haleluya!
Amen.
Kuria unaona mĩciĩ ndĩana succeed, arĩa mageririe cie mbara theri gutigana na maũndũ mengĩ, we ũrũgamĩte thaa ĩno ũmenye wĩna kahinda ga kũrĩrĩra Ngai ũmwĩre, Mwathani, sitamalizia kama hawa. Na usipopigana hiyo inaweza ikamalizia kama ya wale. Nirenda wite Ngai na ũrũrũ mwingi mũno, wĩre Mwathani ũguo wĩgucagĩra andũ tha ũnene guothe wanakorwo ũgwetanĩtio na mũciĩ wetu tũtanawona gũkũ nĩ itũmi tũtecĩ Ngai tũririkane no tũiguĩre tha. Mbeca itanonekana gũkũ ciabatiĩ kuonekana kana imwe cia ũkirĩta rũhuho ithiĩte. God, have mercy on us. Have mercy on me. Ora kozala batande. Nataka uombe maombi ambayo ni ya kweli. Usiname tu na hauombi. Nataka uombe maombi ya kweli. Sha la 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 baba. Oh. Kwina ndo ngajara na gucerera. Akurutithanie na maundu mothe maria ngoma narete ya gukupinga. Katozibareke makotande bozaya. Ho rakozia mantopoko zinakande kotai. Shina paria zoka patalo. Pozi lalaze. Shama toya kazane.
Shalalakataza. Nataka uangalie, angalia pattern. Hawezi kushindwa na kuona mahali ya kuendi sawa. Nataka hiyo mambo ambayo unaona ulilie Mungu siku ya leo. I stand on the grounds of authority of Jesus Christ. On the legal ground, as a servant of God, as a son of God, I stand now in authority. In the place of authority, I challenge every demonic operation. Bow in the name of Jesus. I challenge you, Satan. I challenge you, witchcraft. I challenge you, curse. I challenge you. I challenge you. I challenge you. In the life of this brother, in the life of this sister, I challenge your authority. I challenge your power. Watu wengine watasikia jasho hawajawahi sikia ikitoka, sababu kuna ukombozi unafanyika. Wengine wanasikia kama wanasikia miguu ikivurutwa, kwa sababu kuna vitu zinaondolewa. Shapareketeperokozinda. Nataka kuitia nguvu ya Mungu, uwezo wake. Chochote kinazuia ukuu wa Mungu kuonekana kwa maisha yako kinakwenda kuonana na ghadhabu ya Mungu. Oh, sisikii mkiomba nyinyi watu, ni kama mnapembeleza shetani. Marete zila kozi la bande bosata kara.